Nyoka ni nyoka tu.
Mama Njeri, naomba tu.
Mtoto wa nyoka ni nyoka. Mimi usinipigie magoti.
Niko chini yako.
Usinipigie magoti Shiko tafadhali.
Mama Njeri, nisamee tu.
Usinipigie. Kaa, amka ukae. Shiko, amka tu ukae. Amka.
Aki nimeona usilete tena daktari. Mi nataka tu unisamee.
Nitamleta na Namleta tena na tena na tena na tena mpaka niridhike.
Aki Mama Njeri. Mama Njeri tu.
Shiko, tafadhali.
Brighton, unisaidie kuomba msamaha.
Mama nan Shiko.
Shiko, I think wewe ndo unajua kiasi kile ambacho umekosea mama, tafadhali.
Ninajua namuomba tu.
Hiyo sio kitu rahisi Brighton, ati kusamehea mtu tu hivyo.
Mniwezi?
Ongea tena.
Amuwezi niweza saizi na huyo daktari wenyu. Akuja na leta wangu.
Okay.
Tuone.
Ulikuwa umeenda kwingine?
Aya, ndio mnaenda kujua mimi ni nani.
Brighton the PL Street ni chafu. Ni chafu.
E bana fresh, mambo vipi kwa mara nyingine tena zaidi, najulikana kama Brighton the PL, and guys, thank you, thank you so very much kwa ile support mambo mnazidi kutupea pale YouTube. Najua ladies and gentlemen, isingekuwa ni nyie pale bana, hatungekuwa tumefika mahali hapo for a reason. Tunasema subscribe tufike 200,000 subscribers, alafu anakuwa na fresh tena zaidi. Shida yenu moja ni kwamba mafans wangu mnatazama video, mnani pressure niweke video masaa ambayo ni ya mchana mchana hivi, na ningependa kusema kwamba jamani, mpenzi mtazamaji, tunahakikisha kwamba kazi ambayo inahakikishwa inafanya director wangu pale ni nzuri. Sababu gani? Yeye anajua vile ambavyo anafanya kazi yake, na alisema kuanzia leo video itakuwa inacheza kwenye screen zenu pale mida ya saa 2 na dakika 15 usiku. So keep on tuning and ensure umesubscribe ndiposa mambo inakuwa fresh tena kabisa. So guys, niko hapa sababu ya shughuli ya yule mrembo pale anatokea sehemu moja pale, anajulikana kama Mama Njeri. Mama Njeri ni mwanamke ambaye amejituma, akajituma, akaenda kazini pale maeneo ya United Kingdom, akaenda kufanya kazi pale. Kurudi nyumbani, unajua mambo ya wanaume na wanawake wengine pale, mambo ikaharibika. Hello.
Sasa morning.
Morning. Sasa morning ama afternoon jamani?
Ni afternoon na wewe.
Uko salama?
Niko kabisa.
Fine, thank you.
Hata mimi niko poa.
Umefika on time.
Aha.
Naona leo umechoka choka jamani. Eh?
Haijakuwa rahisi kabisa kabisa.
Ehe. How's your brother? Ndugu yako yukoje?
Yuko salama? Anang'ang'ana tu.
Okay. Ulisikia ile voice note ambayo nilikuwa nimetumiwa na Shiko? Ulisikiza vizuri?
Nilisikia. Nilisikia.
Oh, nataka kukuja ni apologize kwa Mama Njeri, sitaki mambo mengi, nimwachie bwanake. I think maybe amepata funzo.
Maybe ni ukweli ama ni uongo, acha tusikie juu.
Hapo sijaelewa, lakini natumai kwamba labda
Najua ni watu wa kugeuka geuka, sasa huwezi elewa. Acha tusikie vile anasema. Nijipime nijue nitakubali ama sitakubali.
Unajua kitu kingine? Nilishtuka kusikia kwamba kutoka kwa daktari kwamba your brother pia amefanyiwa the same thing kama ile bwanako amefanyiwa. Yaani ndugu yako yule alikuwa amekuja hapa, bibi yake pia amemkoroga akili. Nilisikia ni mwalimu wa high school. Eh? Amekorogwa akili pia yeye. So doctor alisema akimaliza kazi yako atamleta na bibi yake aweze kumsaidia. Mimi nilimwangalia nikaona akili yake haiko sawa kabisa.
Hata mimi nilishindwa, mimi ni nini naendelea?
Ulimwacha akiwa vile?
Nilimwacha salama kabisa.
Na si mlevi?
Hapana, hata kidogo. Hata kidogo, hata
Ulisikia daktari vile alisema wakati alifika pale?
Nilisikia.
Huyu nini amechanganyikiwa?
Na kweli alikuwa amechanganyikiwa.
Nakwambia daktari ako na nguvu za kuona.
Huyu alikuwa amechanganyikiwa huyo. Sijai muona hivyo, anaambiwa keti unakaa. Nashindwa nini inaendelea.
Ilikuwa maajabu.
Nini inaendelea? Kaa, amka, enda. Haya.
Roll.
Roll mpaka nashindwa nini?
Mwanaume ako na familia.
Kunaendaje huko?
Anyway, hello. Shiko. Ukoje? For the first time Shiko ananisalimia kwa mikono miwili. Leo kuna mazuri hapa. Leo kuna mazuri, sivyo? Sasa nikuwekee sauti ndo nisikie mambo yako ni gani. Naweza kuwekea, sivyo? Shiko, ulinipigia simu mpaka ukanitumia voice note kwa WhatsApp. Ukaniambia kwamba uko na mazuri. Ukaniambia nikuje na Mama Njeri.
Brighton, kitu nilikuwa nataka. Nimetaka kuja na Mama Njeri.
Kwani umekuja na pesa? Naona kuna bagi mzito nzuri.
Pana. Nimetaka tu kuomba Mama Njeri msamaha. Juu nimeona hakuna kitu nita lose kila kitu, so nimemuita tu nimwombe msamaha. Sijui kama atanikubalia ama.
Sasa uoga yako ni kulose nini haswa? Kulose nini haswa?
Hapana, nimeona tu tutakuwa enemies wenye haina maana.
Na unaweza fikiria naweza kaa chini nikusikize?
Sijui sasa wewe utamuaje, lakini
After hiyo yote nikae chini nikusikize?
Ungenisikiza tu at least kidogo.
Leta maneno nisikie.
Kitu ya kwanza mimi nimeamua kama ni Baba Njeri naachana naye hivyo. Turudi tu tuishi vile tulikuwa tunakaa.
Nawezaje kutrust tena? How can I trust you? Nawezaje kutrust after hiyo yote?
Saizi nimejifunza vitu mingi.
Kama nini?
Yeah. Si uniruhusu tu, unipe tu msamaha wako tu.
Siwezi kupea msamaha Shiko juu zile vitu zangu mko nazo ndio mingi zaidi. Zile vitu umenifanyia ndio mingi zaidi. Nimekuja nikirealize vitu mingi sana. Kabla nikuje nilikuwa nimekutumia pesa.
Ulikuwa umenitumia 500,000.
Pesa ngapi? Ukafanyia nini?
Ulikuwa umemtumia?
Nilikuwa nimemtumia pesa.
Tarehe ngapi hiyo?
Nilikuwa nimemtumia pesa, message nilikuforwardia.
Ulikuwa umetumiwa siku gani?
Alinitumia before akuje.
500,000.
Eh.
Ilikuwa ni ya kazi gani?
Ilikuwa niongeze hizo stocks.
Na uliweka? Uliweka stock?
Naenda kuweka.
So bado uko nayo 500,000.
Niko nazo kwa account.
Mbona usiweke stock? Pesa ni ya kazi, si ya kuweka, Shiko.
Sasa si unajua ulikuwa umenitumia na ukakuja immediately before ni order vitu.
Pesa ukitumia ya stock, do the necessary. Nunua stock nipate stock hapo. Wewe ukuweka stock mtaka, ndio maana hamtaki niende hata kuona hiyo kazi. Ndio maana hata hamtaki nikanyange huko.
Hapana, kazi iko tu sawa, ni ile nilikuwa tu nikuambie niko nayo na nataka sasa kuiweka hiyo pesa niko nayo for sure.
Siwezi kutrust tena. Siwezi kutrust mpaka shamba yangu mlifanyia nini?
Saizi hatujakuja story na shamba. Tuongee kwanza kitu nimekuletea, nimekuambia.
Lazima tuweke kila kitu open, yote ionekane open ndio tuende another step. Hakuna vile nitakuja Shiko, utakuja tu niambie nimekusamehe. Mama Njeri, nataka unisamehe. Sawa, Shiko nimekusamehea.
Si ndio sasa nimekuambia tuanze hivi. Stock naenda kurudisha hiyo 500 niko nayo. Nikurudishe hiyo stock. Alafu ndio tuendelee hapo tukijua tunafanya aje.
Tuendelee hapo wapi pengine? Wewe unaona tukiendelea? Unafikiria ni rahisi? Unafikiria ni rahisi hivyo?
Mama Njeri.
Unafikiria ni rahisi hivyo?
Najua si rahisi lakini
Ile kitu hata inaniudhi ni mumeshikana na mama yako, munaenda kwa waganga.
Lakini saizi mamangu hayuko, ni mimi mwenyewe nimekuja.
Sitaki kusikia, sitaki kusikia mamako hayuko, sijui nini. Mtoto wa nyoka ni nyoka tu.
Mama Njeri, naomba tu.
Mtoto wa nyoka ni nyoka. Mimi usinipigie magoti.
Niko chini yako.
Usinipigie magoti Shiko tafadhali.
Mama Njeri, nisamehe tu.
Usinipigie. Kaa, amka ukae. Shiko, Amka tu ukae. Amka.
Aki, nimeona usilete tena daktari.
Nitamleta.
Mimi nataka tu unisamee.
Namleta tena na tena na tena na tena mpaka niridhike.
Aki, Mama Njeri. Mama Njeri tu.
Shiko, tafadhali.
Brighton, unisaidie kuomba msamaha.
Mama nan Shiko.
Shiko, I think wewe ndo unajua kiasi kile ambacho umekosea mama, tafadhali.
Ninajua, namuomba tu.
Hiyo sio kitu rahisi Brighton, ati kusamehea mtu tu hivyo.
Acha nisonge muongeleshe. Zungumza na wewe.
Si ati rahisi hivyo kusamehea mtu. Hata uliona nini ilifanyika, zile vitu zote mumefanya, alafu ni kusamehea tu hivyo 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 tu.
Nifanye nini ndio unisamee basi?
Lazima muweke kila kitu wazi.
Ningefanya nini? Si nimekuambia kila kitu yako naenda kurudisha.
Sina kurudisha zile vitu mumefanya, si ati haja na kurudisha vitu, mali utafutwa. Shiko, hata nakikuachia hiyo 500 siwezi sikia uchungu.
Hapana, 500 naye narudisha.
Siwezi sikia uchungu, lakini zile vitu mumefanya, zile vitu mumefanya ni more than your pesa.
Narudisha 500. Narudisha.
Hebu imagine mtoto wangu nilimpata hali gani? Hebu imagine zile vitu zote umeenda kwa mganga kufanya. Umenivujia boma. Na bado uko kwa magoti.
Boma yako sijavunja. Boma yako naye sijaivunja.
Hujavunja?
Sijavunja boma yako.
Haujavunja boma yangu?
Huyo Baba Njeri we mchukue tu mimi.
Kwani binadamu usahau. Shiko, ni juzi tu hapa ulikuwa unanitukana. Umenitusi, umenitusi ya kutosha. Umenitusi, umenitusi, umetembea kwa mganga, umetembea sijui wapi.
Ndio maana Mama Njeri saizi nakuomba msamaha.
We mamako amekuja karibu hata aniue.
Saizi yeye hayuko hapa.
Karibu hata aniue huyo mama. Hiyo heshima yote nilikuwa nayo kwake.
Hiyo heshima yote nilikuwa nayo kwake.
Mama Njeri.
Alisema bado uko na vitu amekupeleka, sijui umefungwa wapi, sijui umefanya nini. Na bado unataka mimi nikusamehe. Kwa hivyo hata msamaha yenye unakuja kuomba sio halali.
Hapana, mimi nimekuja tu kukuomba msamaha yenyewe.
Shiko hakuendangi hivyo. Hakuendangi hivyo. Si rahisi hivyo unafikiria. Sio rahisi hivyo unafikiria.
Brighton, sijaribu kumuongelesha tafadhali.
Sio rahisi hivyo unafikiria.
Mama Njeri, nipe mwelekeo sababu sasa hivi anasema kwamba amekuja kuomba msamaha. Labda amekuja na lipi ama amekuja na hiyo hela ambayo umesema kwamba ulikuwa umemtumia. Ulikuwa umenielezea kuna mambo kadhaa ambayo ulikuwa umefanya na bwanako. Na sasa mwenye ni mmiliki sasa hivi mwenye ako na majina kwa kama title deed ambayo ulikuwa umenielezea ni huyu binti. Je, uko tayari kurudishia mama vile ama yale mali yake yote?
Pesa yake niko nampea, nitarudisha.
Sio pesa peke yake. Sio pesa peke yake. Nataka kila kitu yangu irudi.
So utashinda tu hapo kila kitu, kila kitu yako, kila kitu, kila kitu ni gani?
Kwani unafikiria nilisimama mahali hapo kwa ukuta nikapatiwa? Sikuichokea. Silali usiku na mchana nikitafuta.
Kila kitu ni gani unashinda tu umesema kila kitu.
Wewe unajua unajua.
Nimekwambia ile 500 umenitumia hiyo wiki ulikujia. Hiyo naenda kukuwekea stock kwa ya manguo vile ulikuwa umetaka.
Usiniwekee stock mimi. Sitaki mahali unahusiana na vitu zangu mimi.
Sasa wewe unatakaje in short?
Sitaki mahali unaguzana na vitu zangu. Kulingana na vile nyinyi mamako alisema mahali mnaenda, sitaki mahali mnaguza kitu yangu mimi. Sitaki. Sitaki hata kidogo mahali unaguza kitu yangu. Mimi siendangi kwa wachawi na mimi siendangi, sijai kanyanga kwa mchawi. So, sijui hiyo pesa umeiweka hizo siku zote ukifanyia nini? Ndio nikipata iwezi nisaidia.
So in short unatakaje? Unataka tu aje tu tuende tu basi tujue in short. Utaki chochote?
Shiko, umekuja kuomba msamaha ukiwa hauko kabisa, unakuja kuomba msamaha na ujeuri.
Si ujeuri juu sasa nimejaribu kuhumble lakini wewe mwenyewe umekuwa
Hey. Una habo nini? Una habo nini Shiko?
vitu zako.
Umesahau saa kabisa kabisa kabisa.
Haya.
Ile kiburi umekuwa ukiniongelesha nayo. Hata kama, hebu jifanye wewe ni mimi, hebu jifanye wewe mimi ni mimi.
Sasa kama ni kiburi nimekuwa na kuongelesha nayo. Saizi nimeanza kukuongelesha vizuri.
Hebu jifanye mimi wewe.
Wewe bado hutaki, unataka aje?
Hebu jifanye wewe ni mimi. Hebu jiweke kwa viatu zangu. Jiweke tu kwa viatu zangu. Jiweke tu kwa viatu zangu. Jiweke tu kwa viatu zangu useme mimi ndio Mama Njeri. Nikafanywa hivi na mtu.
Msamaha ni kitu ya maana. Ndio maana nimeamua kukuomba msamaha.
Sijakataa msamaha, lakini unakuja kuomba msamaha na njia gani?
Sasa wewe ulitaka niombe aje? Juu mimi nimekwambia kama ni chako nitarudisha, bora uniambie ni nini mimi nitakupea.
Shamba yangu, pesa zangu.
Pesa ninakupea.
Shamba, mbona hutaki kuongelelea mambo ya shamba?
Nimekwambia tuanze kwanza stori za pesa.
Mbona mimi sitaki vitu nusu. Mbona hutaki kuongelelea hii mambo ya shamba?
Hebu ongelelea mambo ya shamba tafadhali.
Hataki kuongea, naongea tu pesa nitakupea, pesa nitakupea. Pesa nitakupea, pesa nitakupea. Mbona hutaki kuongelelea mambo ya hii shamba?
Shamba wacha tumalizane stori za pesa. Shamba tutaongea baadaye.
Hii Mimi sitaki.
Sasa unatakaje?
Nataka kila kitu yangu irudi vyote. Bila kuambiwa ati tugoje hii, tugoje hii. Kwenye muliuza, kwenye mulifanya nayo na Baba Njeri, mimi sitaki kujua, nataka vitu zangu zote. Zote.
Na sasa utadai aje mimi peke yangu na ilhali tulikuwa na Baba Njeri, yeye hayuko hapa, unaniitisha aje vitu zingine?
Wewe nikuulize, wewe nikuulize. Zile vitu ulikuwa umemfanyia, alikuwa anajua kitu yote, akienda hata kukubadilishia hiyo kitu, kila kitu. Na ile kitu hata nashindwa, mulibadilishaje hiyo title deed ikakuwa ni yako?
Baba Njeri alikuwa tu sawa.
Ilifikaje ikakuwa ni yako? Mulitumia pesa ngapi ndio mwende mkahongane huko vitu zangu zibadilishwe?
Hiyo shamba wewe ulituma, Baba Njeri mimi aliniambia hiyo pesa ni yake. Wewe si ulitumia Baba Njeri pesa, yeye mwenyewe ndiye alinipatia hizo pesa, akaniambia twende tununue shamba. So stories za shamba
Ukaona uandike jina, ukaona uandike jina yako.
mwenyewe alikubali niandike jina yangu.
Na wewe na akili zako mzuri ukaandika.
Sasa ulitaka nikatae?
Kuandika na mimi mwenyewe nimeambiwa ndio hii pesa.
Wewe mwenyewe unajua hakuna mahali anatoanga pesa isipokuwa ni mimi natuma.
Sasa mimi nilijua aje ni pesa ni zako?
Hungejua.
Nilijua aje?
Huwezi jua.
Ah, wewe naye sasa nimeanza kukuomba msamaha vizuri lakini haunielewi. Sijui nataka nifanye aje.
Pandisha hiyo kiburi kabisa.
Si kiburi na kupandishia.
Pandisha, endelea.
Nakuambia hivi umeanza hivi, nasema hivi umeanza hivi, unataka aje?
Endelea. Endelea na kiburi yako.
Ah. So umeamua aje? Utaki pesa, utaki nini?
Nataka vitu. Nataka vitu zangu zote.
Nimekwambia shamba, wachana stori za shamba zikae kando.
Nataka vitu zote zangu. Zote. Zote zote hapa. Nazitaka. Hakuna kitu tunaongelelea nusu, hata sijui ulikuwa unaniita nini. Niko na shughuli mingi sana.
Nimekuita nikuombe hapa msamaha, nikupe pesa zako.
Uniombe msamaha ya?
500,000 nitakupatia.
Unipatie 500,000 na shamba yangu. Na ile kitu yoyote yote umegeuziwa naitaka.
Nini ingine unataka kando na pesa?
Mimi sijui.
Shamba hiyo niliandikiwa jina yangu tu roho safi.
Ukijua vizuri si yako.
Ah, ningejuaje si yangu? Kitu leo naambia Brighton naweza kupatia Brighton pesa zake naenda kumpea. Stori za shamba mimi hiyo naye sielewi.
Na mimi hakuna kitu tunaongelelea na wewe kama shamba iko hapo na pesa yangu yote iko hapo. Hakuna kitu ingine tunaongelelea na wewe. So sijui kwa nini umekuja kuniita. Sijui kwa nini umeniharibia siku.
Hakuna siku nimekuharibia.
Hakuna, sijui kwa nini umekuja kuniharibia siku.
Hata sijui mbona sasa unaambiwa hivi umeruka, unaruka, unaruka. Ah. Kama maneno yako kumbe ni magumu tu hivyo na Baba Njeri alikuwa anasema.
Si haina shida.
Ha.
Haina shida. Bwana ni ngumu lakini najua ni vitu zangu napigania.
Na sasa si basi uchukue pesa uachane na vitu zingine. Eh?
Hakuna kitu naachana nayo. Nikuachie. Hakuna kitu nakuachia. Hakuna.
Wewe unasikia penye tumefikia? Nimetaka nikupatie pesa umekataa. Sikupi chochote.
Okay, uko na kiburi mami.
Unatoka hivyo sasa,
Utapeana.
Uko na kiburi.
sikupi, sikupatii chochote.
Utanipea. Utanipea.
Nimetaka kukupatia pesa zako, si umekataa? Si umekataa pesa zako?
Yes.
Aya, sikupatii chochote.
Si ati nimekataa pesa zangu, nataka pesa na nataka shamba yangu.
Na hiyo shamba, wacha nikwambie, shamba nayo utaipata. Hiyo nayo nakuhakikishia.
Nitapata. Nitapata.
Shamba utangoja sana. Na hata hiyo pesa yenyewe yenye nilikuwa nikupe sikupi.
Umesahau.
Sikupatii pesa yenyewe.
Kwa hivyo ilikuwa ni kiburi.
Shiko, ni nini hiki unaamini kwenye maisha yako hivi? Shiko. Ni nini hiki unaamini kwenye maisha yako hivyo?
Ah, saizi akitaka alete huyo daktari wake tuone.
In fact, daktari ananipigia sasa hivi. Hebu nimsikize.
Ha, wacha apige tuone saizi amniwezi.
Hatukuwezi, utashangaa.
Amniwezi.
Daktari.
Saizi ni mimi tu ndio kusema.
Bwana Brighton,
Ha.
Utashangaa, utashangaa.
Ha.
Utashangaa.
Daktari amenipigia simu, sijui mbona amekata.
Utashangaa hivyo unafanya.
Acha nikwambie, mleteni huyo daktari wenu akuje. Saizi sishtuki, sishtuki.
Umesahau ulikuwa umeshinda ukijikuna, hata kujikuna ijaisha.
Shiko. Ah, mwachane na mimi.
Shiko.
Hata kujikuna ijaisha.
Mwachane na mimi kabisa.
Oh, okay. Haina shida.
Mimi.
Shiko, nimekuita mara ngapi?
Wewe na utaendelea kuniita sana.
Okay.
Kiburi amepandisha.
Kiburi kitaisha.
Unaona Brighton ile ulikuwa unaniitia msamaha. Hii ni msamaha aina gani?
Sasa kama nimemuita nimwombe msamaha Brighton, mwenyewe amekuwa nini?
It seems like daktari anajua kile ambacho kinaendelea sasa hivi sababu amenipigia simu.
Acha kupigia na saizi Brighton amniwezi.
Na sijui mbona imekatika. Eh?
Saizi ongojeni.
Eh. Hatufanye nini?
Amniwezi.
Ongea tena.
Amuwezi niweza saizi na huyo daktari wenyu. Akuje na leta wangu.
Okay.
Tuone.
Ulikuwa umeenda kwingine?
Aya, ndio mnaenda kujua mimi ni nani.
Simu anapiga tena.
Ulikuwa umeenda kuongeza?
Acha apige sana.
Hello doctor.
Acha apige sana.
Ulikuwa umeenda kuongeza?
Unanisikia? Salama doctor, tuko hapa.
Shiko, acha nikwambie, hiyo kiburi uko nayo hakuna mahali itakupeleka.
Nimekwambia acha huyo daktari wako akuje.
Hebu kidogo Mama Njeri.
Leo nakuja na mwenyewe.
Hebu nimsikize.
Hebu niulize hivi.
Nasikia uko kwa ofisi.
Ya, niko kwa ofisi lakini kuna hisia zinaniambia mnaendelea kufanya kazi.
Shiko alikuwa ametupigia akatuambia anakuja kusaidia, anakuja kuomba msamaha.
Sasa fanya hivi, ukitaka kusaidia huyo mama simamisha hiyo kazi. Huyo mama hakuna msamaha yenye amekuja kuomba.
Shiko hajakuja kuomba msamaha.
Yeye anajua aje.
Huyo mama si msamaha amekuja kuomba.
Daktari amepiga mpaka magoti.
Hapana, hakuna msamaha. Simamisha hiyo kazi, mnipatie muda mfupi nitakuwa hapo.
Tafadhali.
Na raundi yake akikuja na kuja na wangu.
Simamisha kabisa huyo mama ako na hisia zingine mbaya na kuna kitu amebeba saa hii vile nakuambia hivi. So
Akona pochi hapa.
akifanikiwa afanye vile alikuwa anataka kufanya, Atakuwa amemaliza huyu mama.
What?
Kwa hivyo simamisha.
Naweza kupea simu zungumze naye? Yupo hapa anasema sijui atakuja na dokta wake sijui nini.
Hakuna dokta wake wowote, mpe simu uone vile anachanganyikiwa.
Si naongea naye nini? Naongea naye kuhusu nini?
Hebu ndo hiyo. Atafanyaje?
Atachanganyikiwa huyo, hakuna kitu ataniambia.
Hakuna kitu naongea na huyo.
Ah, zungumza naye.
Hakuna kitu naongea na huyo mtu wenyu.
Kuna muogopa?
Hakuna kitu ndapanga naye, naongea naye kuhusu nini?
Kwani
Zungumza na Dr.
Toeni nini na mimi?
umeshikwa na
Ondigo.
Ah, wachaneni na mimi.
wasiwasi?
Dr.
Kwani unashikwa na
Ondigo is beyond your
Ni nini?
wasiwasi?
knowledge.
Kwani unashikwa na wasiwasi?
Mama, mpe simu.
Mwachane na mimi.
Amekataa daktari.
Hawezi shika simu.
Ehe.
Kulingana na vile ambavyo yako, akishika simu atachanganyikiwa zaidi.
Ehe. Okay.
Sasa wewe simamisha, kama unataka kusaidia huyo mama, unisubiri nije tusaidie huyo mama, kwa sababu malengo ya huyo mwenye amekuja ni vitu viwili tofauti na kile anachofanya hapo saa hii.
Ehe. Mhm. Ehe. Daktari akiondoka sasa hivi tutafanyaje?
Hawezi ondoka.
Ehe.
Chukua hiyo simu vile uko nayo hivyo, simama naye hapo nyuma yake, mahali amekaa, simama naye hapo nyuma.
Ehe. Nisimame nyuma yake.
Haya, mkuza hiyo simu na kichwa kwa kichwa yake.
Nichukue sauti yangu kwanza. Nimeichukua kutoka kwake. Ehe, nifanyaje?
Haya, enda mahali amesimama.
Nimesimama nyuma yake.
Chukua simu kama unamwekea kwa masikio.
Mhm.
Kuanzia saa hii hakuna mahali anaenda hadi nifike hapo.
Ushamfunga? Nice. Asante daktari.
Haya, sawa sawa.
Shiko, tafadhali naomba uondoke, tutapatana muda mwingine. Ondoka Shiko. Shiko, si hatukuhitaji hapa. Naomba uondoke tena.
Si aende.
Ondoka tafadhali.
Shida yenu ni nini na mimi nikikaa hapa ni nini shida yenu?
Enda ukalete daktari wako. Enda ulete daktari wako.
Mwachane na mimi.
Hutaki kuondoka tena? Guys, I thought kiburi ako nacho anaweza ondoka. Naomba uondoke. Unaweza ondoka? Ha? Haya, ndio Mama Njeri. Zungumza na yeye. Muongeleshe kwa kiburi.
Si umeniambia unaniletea daktari wako?
Haya, muongeleshe.
Ako wapi? Daktari ako wapi? Ako wapi?
Ni daktari huyo, wake ni mganga huyo.
Ndio nataka kumuona.
Mitishamba hiyo.
Ndio nataka kumuona. Amesema anakuja na yeye. Kiburi imeenda wapi? Na utajikuna na bado.
Mitishamba hiyo man. Ameanza kujikuna kweli?
Eh.
Unajua kitu kilifanyika ni kwamba dokta alisema kwa sababu alikuwa amefanya mazingaumbwe pale, akaenda akamtolea zile vitu alikuwa amemrushia za kujikuna.
Eh. Eh.
Na sasa hivi unaona vile ameenda against, ameanza kujikuna.
Ameanza kujikuna.
Na hata ataketi chini, atajikuna mpaka aketi chini.
Acha ajikune. Acha ajikune.
Unakumbuka last time?
Eh?
Na leo hakuna msamaha.
Hakuna.
Leo ni kumoto.
Hakuna. Amesema anaita daktari wake. Nakoje huyo daktari wako?
So intention ambayo tulikuwa tunajua ni kwamba msamaha, alikuwa amekuja na mengine.
Si haina msamaha. Na si nimekuambia hapa hakuna msamaha analeta. Ni kujifanya, ni kunileta karibu hivi.
Nataka kuangamize.
Amalize mahali nimebakisha.
Shiko, shamba lipo wapi?
Hataki kuongea mambo hiyo shamba.
Ushaanza kujikuna, asante.
Hataki kuongea mambo ya shamba. Nimemuuliza akapandisha kiburi. Mali yangu lazima warudishe yote.
Guys, dokta aliniambia nisiendelee na hii kazi. Karibu nisahau niendelee kidogo. Tungoje akishafika hapa, sababu amesema kwamba huyu mwanamke hawezi ondoka hapa mahali hapo. Tungoje afike hapa tuone mambo inakuwaje. Mbona huja subscribe? Subscribe tufike 200,000 subscribers, alafu atakuwa ni fresh tena zaidi.